Wasemao husema hamna ardhi mbii, hata iwe maweni unapoimiliki thamani yake itadhihiri siku moja. Ndo taswira iliyoko katika kaunti ya Kajiado baada ya wawekezaji kugundua hilo. Ardhi iliyokuwa ikidharauliwa miaka ya 80, 90 na mwanzoni mwa 2000 sasa imekuwa almasi.
Le Semengur.
Chief Semengur, Moses Semengur ndiye anapokonya shamba yake pamoja na kijana wake mkubwa.
Kila sehemu imezungushiwa seng'eng'e,
Hatuoni ile mahali ambayo haijachukuliwa.
Mzee aliuza eka 100. Etimira oltasat ekai 100.
matangazo ya uuzaji wa mashamba yakigeuka kuwa mapambo katika eneo hili.
Unajua sasa hata nimepotea kwa sababu hatuna hata title deed.
Hana mali ya kwenda kufuatilia hii shamba.
Ninye apa oshomo anya olchamba lai aaku
Kaunti nambari 9 kwa upana nchini, ikiwa na ardhi ya upana wa ekari milioni 5,261,253.2.
Tunasema hatuna shamba kwa sababu ukienda pale unaonywa hiyo shamba ni ya watu na ni shamba yetu.
When you say you protect the interests of the constitution, hii ni bunge, hao wanakaa hapa. If there is anybody ana protect the constitution yao, wanaangalia sheria na wanatunga zingine. Na mimi pia nimewekwa ofisini na katiba.
Instructions ile governor anapeana kwa land registrar na district surveyor kusimamisha mashamba, they are illegal.
Hata hii mambo ya provincial administration, actually if there is one thing we will remember them for, ni kumaliza shamba Kajiado.
Ni upana huu na urahisi wa kumiliki ardhi mahali hapa unawavutia wengi wawekezaji, huku wengine wakijipata mikononi mwa mawakala na wauzaji gushi. Je, ni nani wa kulifumbua fumbo la uhalali wa ardhi katika kaunti ya Kajiado? Funga safari hadi eneo la Kajiado ya Kaskazini. Kinachoyaliwaza macho hapa ni upana wa ardhi unaokosa upeo. Moja kwa moja hadi kijiji cha Nkokridinga, Kisaju, tarafa ya Ngong. Mjane Lucy Macharia Tukei na ardhi yake ni mfano hai wa mizozo ya ardhi, dhuluma na stakabadhi gushi kutoka kwa afisi za usajili wa ardhi zinavyotumika katika uuzaji na ununuzi wa mashamba hapa Kajiado.
Nkera 10 neisumate mpaka keji nyoo oshi nursery
Watoto wake walizaa watoto 11, mmoja aliaga dunia. Sasa wakabaki na watoto 10.
nalotu alau entoki neponu pookin neponu aatoni tiang'.
Hao watoto 10 hawajasoma, wamefika darasa la 8 kila mtu. Kuna hata wengine waliolewa kabla hata hawajaingia nursery juu ya school fees.
Neponu aenisho entoiwuoi
Sasa alijaribu kugundua hiyo shamba yake imechukuliwa title.
neeku ore entoki olchamba lai najo ore paasuj kajo alo tumuroyieki apa nainyototo asuj najoki sirkali entaretoki amu maata engolon.
Sasa anaomba serikali ichukue hatua wamrudishie shamba yake.
Ardhi anayoizungumzia Macharia aliachiwa na mumewe Bwana Tukei Supeo Kilei aliyefariki mwaka 2007. Lakini kabla ya kufariki kwake alikuwa akimiliki ardhi ya ekari 1200 pamoja na nduguye Semangor Olesipeo Kilei, waliozaliwa na kurithishwa ardhi hiyo na Shaibu Supeo Kilei, huku nao wakiwarithisha wana wao. Ardhi hiyo ilikuwa inamilikiwa na ndugu hao wawili Semangor na Tukei kwa nambari 1 ya 70 kwa mpango uliojulikana kama Group Ranch Kimombo hadi mwaka wa 1989 ilipogawanywa sehemu mbili, nambari 331 na 332 ambazo ziligawanywa zaidi mwaka 1995 wakati ardhi hii ilipoanza kuuzwa.
Na hapo ndipo kizungumkuti kilianza kuikumba familia hii ya Bwana Supeo.
Neeku naa kitotona ole tasat lai.
Eka yake ilikuwa eka 650 yenye mzee wake alimwachia. Alimpea hiyo title wakati kabla hajafariki.
Naa ore peetua ninye naa ele shamba.
Title iko kwa sanduku. Kajaribu kutafuta mzee huyo, mzee mkubwa huyo, kijana wake mkubwa, alipomaliza class 8 akakosa school fees. Mama kutafuta title aenda akauzie shamba mahali kidogo ndio apate kusomesha watoto, akakosa title, imeshachukuliwa.
Enkiti wueji naisumie kuna kera ainei.
Kuna kijana mmoja wetu aliiba title deed akaenda kuuza. Na wakati ambaye sisi tumejua walikuwa wameshikana na chief wa area. Sasa tunaona sisi wakati ambaye tunapigana na hizo na hiyo na hao watu wakaanza kuchukua watu wengine. Walikuwa wanasema ati shamba imeuziwa na watu, aliuziwa hiyo shamba lakini hakuna mahali imesainiwa na baba yangu.
Chifu Moses Semangur anayeshutumiwa ni mwanawe Mzee Semangur Supeo, ndugu yetu K Ole Supeo, mumewe Macharia. Hali inaozidisha utata wa umiliki wa ardhi ya ukoo. Macharia na mwanawe Peter wanadai ukosefu wa kisomo ndio unaowaweka katika hali ya kupigwa chenga.
Nalo Ngong, ore irikisita najo alo enetii registrar eibung'a apa
Amechukua hatua akafika mpaka Ngong. Akaenda mpaka Ardhi House, akajaribu kwenda kutafuta ule mtu anaitwa register huko Ngong.
neeku naa kajo ayaki mpala ainei ajoki ntobiraka
Register hataki maneno ya mama.
Etabaikia enkong'u.
Na ile ng'ombe tulikuwa naye tumeuza yote, imeisha, imebaki ng'ombe 5 kwa sababu ya kuuza kutafuta ukweli ya shamba yetu mahali iliko. Kalama akakataa kutusainia makaratasi yetu.
Ni takriban kilomita 10 kutoka eneo la ardhi inayozozaniwa hadi mahali hapa afisini kwake Chief Moses Ole Semengur. Hata hivyo, eneo hili ni mahame, kwani tunaarifiwa kwamba ni nadra mno kumpata Chief Moses mahali hapa. Hivyo basi juhudi zetu za kumpa nafasi ili kubabadua mbivu na mbichi kuhusu madai ya unyakuzi wa ardhi zinagonga mwamba kwa sasa. Hivyo basi itatubidi tuweke bidii hata zaidi ili kuafikia hilo.
Halo?
Hello.
Halo?
Habari gani bwana Chief?
Salama.
Salama sana. Mimi naitwa Matambo.
Ma?
Matambo.
Yeah.
Mimi ni mwanahabari wa KTN
Ndio.
na naamini nazungumza na Chief Moses.
Yeah.
Kunayo madai
Yeah.
ambayo tuliyapokea katika afisi zetu na tunayafanyia utafiti na uchunguzi kuhusiana na unyakuzi wa ardhi ya hilo eneo la Kisaju ya mama mmoja anaitwa Macharia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unamfahamu huyo mama?
Sana.
Unamfahamu sana. Ni nani wako?
Bwana wake marehemu ni ndugu ya babangu.
Bwanake ambaye ni marehemu ni ndugu ya babako.
Yeah.
Huyo marehemu Tukei.
Yeah.
Naam.
Unajua wewe ni Mkenya na tuko Kenyan.
Kweli.
And that is why I'm saying that I'm ready to give the evidence ya ile maneno najua as a son ya wale wazee wote wawili pale as a chief kwa hiyo area. Hakuna kitu nimefanya kwa hiyo shamba.
Okay. Hata hivyo, pekua pekua zetu zilibaini kwamba zogo hili lilizuka wakati ambapo Macharia na mwanawe Peter walihiari kuiuza ardhi yao. Nambari 11198 na 11199 ambazo zilitoka kwa nambari 332 ya awali. Hatimiliki hizi zilizotengenezwa na kutolewa na CM Gishuki, msajili wa ardhi,
Tuangalie records kama zinaambatana.
zikazuiliwa na afisa mwenzake Rofas Karima Kalama katika afisi hiyo hiyo ya Ngong na kuandika barua mnamo tarehe 5 Machi mwaka huu kwa Macharia Tuke, ambayo katika sehemu ndogo ilisoma hivi: na kuzua maswali kuhusu ugushi wa stakabadhi hizi. Je, aliyezipokea na afisa aliyezitoa Bwana CM Gishuki lagai ni yupi haswa?
Chifu Moses Semangur, familia, kampuni na shule zilizoko kwenye ardhi hii zilialikwa afisini Ngong ili kujua mbivu na mbichi za umiliki wa ardhi hiyo. Watoto wa shule ya msingi ya Inkokridinga katika hali yao ya kuyafurahia mandhari ya shule yao wasifahamu kuwa shule yao iko utatani. Tulipokutana naye mwalimu mkuu wa shule hii John Ngia alikiri kuipokea barua ya utata wa ardhi kutoka kwa msajili wa ardhi RK Kalama, lakini akaupuuzilia mbali mkutano huo akidai kuwa ana hati miliki halali.
Mlipata title za
Sisi ya shule tuko nayo.
Matamshi yanayoshikiliwa na mchungaji Emmanuel Kanaya ambaye pia ardhi iliyojengwa maabadu haya inazongwa na utasi wa umiliki.
Nimeona hiyo barua lakini nimeshangaa. Hata nimejaenda huko sababu hajui kitu gani anaendelea.
Nanu naishoo Otukie.
Shule wamepatiana tu bure na mzee wake eka 2 kutoa kama kutolea watoto wa huku wasomeshwe juu hakukuwa na shule huku.
Sukuul oonkera pee amu atejo apa ore kuna kera ainei onoormaasai naa ekincho ewueji.
Sasa mzee wake na yeye wakakuja wakaweka mkutano, wakapatia shule mahali ya kuwekwa pamoja na kanisa.
Nikiponu aisho nikitumo. Ore kanisa naa ekinchoo anaa Enkai kinchoo aitayu enaa olasar.
Sababu hapa hajaiba, amenunua mchana, hata amepatia kanisa eka nusu eka.
Utata huu unaoizunguka ardhi ya Bwana Kilei ulizidi kutokota huku Macharia akisalia kumlilia mwanawe Daniel Tukei na chifu wake ambaye pia ni mwanawe Moses Ole Semangur na msajili wa ardhi Ngong Rofas Kalama kumtegulia kitendawili hicho tanzu.
Kama chief nihusisha hawa watu wote.
Mnamo tarehe 14 mwezi Mei, Rofas Kalama aliita mkutano. Mkutano ulioshirikisha wanafamilia inayozozana pamoja na wawekezaji na wote waliodai kuinunua ardhi hii tata kwa yeyote kati ya wanafamilia hawa.
Ore complaint nikinoto yiok te office ang'.
Sorovea wa wilaya alialikwa ili kuonyesha mipaka ya ardhi kulingana na barua iliyotumwa na Bwana Kalama mnamo tarehe 20 mwezi Aprili, ambayo sehemu yake ndogo ni hii. Chifu Moses Semangur pamoja na Daniel Tuke wanaoshutumiwa kushirikiana ili kumpokonya Macharia ardhi isiyopungua ekari 247 wakiweko ili kuyaweka yote wazi.
Mimi wacha niongee ili muelewe shida iko wapi, na ndio kama mimi ndio nimeleta shida ijulikane leo. Wakati shamba ilikuwa inakuwa subdivided, ndio babangu apate portion yake.
Ore ake peori ele shamba peetum oltasat lenye ewueji enye,
Nikajua kwamba baba Daniel ama Tuke yeye kuna sehemu ya shamba ambayo aliuza.
neyiolou
Mkutano ambao karibu utibuke kutokana na wahusika kutoelewana.
Kake ninye otupuroyie alo aikaja.
Daniel ndiye ameiba shamba akaenda.
Ayioni otimira olchamba lai leme ole ayioni ake.
Wakaweka mashamba kwa gazeti.
Nepiki ilchambai ingazetini.
Nikaona ile namba 2693.
Nedol nena amba e 26.
Kati ya mashamba 100 na waliweka. Nikaomba Mungu nikasema hii shamba kwa sababu leo
Neomon Enkai ajoki ore ele shamba taata naa kaidim ainyang'u.
nitaweza kununua, Nikatenda.
Baba alikufa lini? Kanu apa etua oltasat?
Hii mashamba iliuzwa lini?
Kanu apa etimiraki kulo shambai?
1995.
Si 1995.
1995 ema olopeny omir.
Si ni mwenyewe ndiye alikuwa anauza.
Ashe oleng olaiguanani.
Ikambidi Bwana Kalama ajaribu kila mbinu kudhibiti mkutano huo.
Unajua kama iko shida,
Ore tenetii enyamali
Unakuja ofisi ya registrar kusema hapa iko shida kwa sababu kuna shamba ambayo mimi tangu jadi ninajua ni ya bwanangu, lakini sioni vile inasemekana iliuzwa.
Nelotu office e registrar nelimuni ajo ketii olchamba oota shida, kayiolo apake ajo ololtasat lai.
Mambo ya subdivision ambayo atasawazisha vizuri ni surveyor.
332 ambayo ndio ilibaki baada ya wao kuuza 331.
Ore tina naishunye peemiri 331 nena naatung'ayioki
Wakakata 1995.
Netudung'o 1995.
Nitayu title 1 2 3 4 5 6, nitayu title ile.
Wakakata wakatoa title 6. Amekuja tena.
Naa ore entitle deed ele shamba lai naa apa layiolo amu ninye apa oshomo anap.
Title sawa ni moja tu. Huyu mzee ndiye ameenda kubeba.
Neeku ninye
Maelezo ambaye kwake Macharia huenda yakawa sawa na kumpigia mbuzi gitaa, kwani anachoshikilia kikiki ni kwamba hajaonyeshwa saini ya bwanake Supeyo Tukei katika uuzaji wa ardhi hiyo.
Kaetuo ajoki kitooruoki.
Anaambiwa shamba ni ya bwana chief Semenguru. Alinunua na sisi hatujui alinunua wapi na aliuziwa na nani, na hatutaki kujua, tunataka kuona saini ya baba na ya mama.
Ibung'aki apa tooropiyiani. Neeku maata oltung'ani laaretu.
Je, ukweli uwapi? Na je, shida Kajiado imeanzia wapi?
Masai waliuza katakata.
Na wa kuikomesha ni yupi?
Kwa jina mimi ninaitwa Kello Harsama. Mimi ni County Commissioner ya Kajiado. Na nimewahi kuwa DC hapa, nimefanya kazi kwa muda mrefu kiasi na naelewa shida area hii yote.
Shida anayoizungumzia Harsama Kello ni azma na tamaa ya wawekezaji kujiendeleza. Inakadiriwa kuwa mnamo mwanzoni mwa miaka ya 90, bei ya ekari moja ardhi eneo la Isinya ilikuwa shilingi 100,000 tu. Kwa sasa ni kati ya milioni 6 na 8. Kajiado na viungani mwake mwaka 1995, ekari moja ingekugharimu kati ya shilingi 10,000 na 20.
Lakini saa hii eka moja inaenda zaidi ya elfu, I mean inaenda zaidi ya milioni 3, milioni 4. So shida kubwa imeleta na hii rise ya value.
Thamani hii sasa imesababisha uhasama baina ya gavana wa Kajiado David Nkedianye naye kamishna wa kaunti Kello Harsama. Kila mmoja akionekana kuongozwa na tamaa na matakwa yake binafsi badala ya yale ya raia wa Kajiado. Gavana Nkedianye anapiga marufuku uuzaji wa ardhi Kajiado, huku kamishna Kello akiitaja hatua hiyo kama kelele za debe tupu.
Kuvutana kati yangu na gavana jana ilitokana na hali ambayo haijanifurahisha gavana anafanya, kuambia watu families wasiuze mashamba yao yote.
Na mimi pia nimewekwa ofisini na katiba. Yeah? I'm not a kangaroo governor.
Sasa kama wewe ni governor na unasema mtu asinunue shamba na asiuze shamba for 2 years, sasa what will happen to the economy of the local people? Hapo ndio mimi nimesema, bwana governor, that is too much, you have crossed the line.
Ukiuza where will you go? But the manner in which he was doing it is not within the law, within the law, within the law, within the law.
Wakati gavana na kamishna wakionyeshana ubabi wa maneno, watakaoumia watakuwa ni raia kinayahe wasiojua sheria wala mwongozo wa uuzaji wa ardhi zao kihalali, sawia na Bi Macharia Tuke asiyejua pa kuanzia wala kumalizia katika kuitafuta ile anaoitaja kuwa haki yake. Huenda viongozi wakawa wanaitazama kaunti ya Kajiado ikielekea pale lilipotumbukia eneo la Pwani, eneo la kati na lile la bonde la Ufa, ambapo taswira za maskota sigeni.
Vilio hutanda kila wakati wakwasi na mabwenyenye wanapojitokeza kudai ardhi zao wanazodai kuzinunua miaka mingi iliyopita, ambapo visa vingi katika maeneo hayo ni kwamba uuzaji huo ulifanywa labda bila makubaliano kati ya wanafamilia ama kwa njia za kilaghai.
Ukiwa kama wanauza, wajua Masai walikuwa na zamani ilikuwa ni ng'ombe na nyasi. Time hii wamejua mchanga ndio mali. Ukienda kwa board unaulizwa wewe unauza shamba, utaenda wapi? Utawaambia niko na another shamba wapi? Tanzania.
By the way, hakuna space Tanzania. So kama unataka kumaliza shamba yako, just finish na umalize watoto wako. This is not a laughing matter. These are matters of life and death.
Yeye mandate yake ni ya county. Kazi hiyo ambayo land registrar na district surveyor anafanya ni kazi ya national government.
Juhudi za kaunti kujizatiti ili kubuni sheria ya kuyadhibiti masala ya ardhi Kajiado hazijafua dafu kutokana na vita vya kijogoo baina ya viongozi husika.
Instructions ile governor anapeana kwa land registrar na district surveyor kusimamisha mashamba, they are illegal. Na mimi nimetoa instructions yangu kwa land registrar na kwa surveyor wasichukue amri yoyote kutoka governor.
Actually, if there is one thing we will remember them for, ni kumaliza shamba Kajiado. Mimi nataka niambiwe hata DC mmoja ambaye amefanya kazi hapa na hajaingilia mashamba ya hapa.
Kila mtu anajua kazi yake, pengine governor hajui kazi yake.
Nilijaribu kugundua hiyo shamba yake imechukuliwa title. Anaomba pia Mungu wake juu hana uwezo.
Huenda kabla ya kitumbua cha ardhi ya Kajiado kuingia mchanga, ukahitajika uwepo wake mwenyekiti wa tume ya ardhi Ahmed Swazuri pamoja na waziri wa ardhi Charity Ngilu aliyeregeshwa kibaruani juma lililopita baada ya shutuma za ufisadi dhidi yake kuondolewa. Kufika ili kutatua utata wa usimamizi wa ardhi Kajiado pamoja na uwepo wa stakabadhi zinazodaiwa kuwa gushi na afisi za usajili wa mashamba Kajiado.
Iyiolo ajo nkishu emiyiolo ajo nkishu.
Kwenye kesi yake Bi Macharia dhidi ya Bwana Moses Semangur, wakili wake Esther Kalwa aliiandikia barua afisi ya ardhi ya Kajiado ya Kaskazini siku moja tu baada ya mkutano uliofanyika shambani, akitaka kuelezwa ni kwa nini hata baada ya mteja wake kulipa shilingi 70,000 ya usorovea hawakuruhusiwa kulizuru shamba na badala yake ukafanywa mkao wa wahusika kukaa kitako.
Najua sasa huwezi survey shamba kama mtu amekwambia, you see, yeye tulimpatia nafasi atuelezee, is he the owner of this 332? Naenda pale yeye anakuambia ni 850 acres, 8 acres, 100 acres.
Maswali zaidi yanayoibuka ni uhalali wa utendakazi wa msajili wa ardhi CM Gichuki aliyesimamia shughuli nzima ya kuthibitishwa uhalali wa nambari ya ardhi, yaani land search, kisha kuipitisha na hatimaye kusaidia kutengenezwa kwa hatimiliki hizi mbili kwa saini yake mwenyewe. Na sasa afisa mwenzake Bwana Kalama anazipuuzilia mbali stakabadhi hizo akidai zilitengenezwa kilaghai.
My officer ni one of them, nafikiria amesign. Nilimuita hapa nikamuuliza, where did you get this document? Akasema, oh, sijui my signature is forged, but nikamwambia okay, for me hata nikisema nachukua hii nipeleke kwa CD, wewe lazima utaandika statement.
Madai ya malpractices ya katika ofisi ya land registry ziko na zilikuwa.
Hata CD wenyewe walikuwa wanazileta, because unapata mtu amekoniwa pesa, akija hapa hapati search because we cannot release search on a forged title.
Tumeshakamata registrar ya Kajiado ambaye ametengeneza matitle kwa ofisi yake kwa njia mbaya na kesi yake iko kotini.
Lakini hadi suluhu kupatikana,
Sasa unajua sasa hata nimepotea kwa sababu hatuna hata title deed. Hatuoni ile mahali ambayo haijachukuliwa. Hata tunasema hatuna shamba. Kwa sababu ukienda pale unaonywa hiyo shamba ni ya watu na ni shamba yetu.
hizo ndizo kauli na vilio.
Vilio vinavyoashiria kulipuka kwa janga la maskota wenyeji Kajiado hivi punde. Lofty Matambo, KTN.